Nilipoenda kumwona yeye mwaka jana, alikuwa anaugua kule Korogocho. Akaniambia mimi yeye amechoka kuishi katika nyumba ya kukodisha. Nikamwambia tunatafuta yeye nyumba. Na tukatafuta nyumba ya National Housing Corporation kule Athi River. Nilimnunua yeye nyumba kule. Tulijuana na yeye miaka 28 iliyopita. Alikuja kwa ofisi yangu, akaja na mjukuu wake ambaye anakuwa anaitwa Dedan Kimathi Junior. Kijana alikuwa anataka kwenda kusoma huko India, na mimi nikamsaidia kijana akaenda India. Alipokuwa kule India alikuwa ananiandikia mimi barua mara kwa mara vile yeye anaendelea. Nikamwambia soma vizuri kabisa, wewe ndio Dedan Kimathi ambayo inakuja sasa. Akasoma mpaka akafuzu, lakini bahati mbaya alipomaliza, ilikuwa anatarajia kuja hapa, akapata ajali huko. Ati alishika stima akachomeka na stima na akafariki. May the Lord rest his soul in eternal peace. Sasa huyu mama yeye vile imesemekana hapa alikuwa ni mpigania uhuru yeye mwenyewe. Yeye ndio sababu yeye ni shujaa. Si sababu tunasema yeye tunamuita yeye hayati. Yeye alipigania uhuru, yeye ni Field Marshal. Field Marshal Mukami wa Kimathi. Yeye mwenyewe waliteswa kabisa na wabeberu.